Kutoweka duniani, hasa yule wa kukufuta machozi anapokutia uchizi na kukufanya ulie maisha uyachukie.
Hii ni Simamia TV na Simamia.com na jina langu ni Anko Jina. Katika siku ya leo niko na msanii lakini pia mwandaaji wa mziki. Ukizungumzia swala la sanaa kwa Ngara huwezi kuacha kumzungumzia jamaa anaitwa Koni, lakini pia tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya uproducer, lakini pia kazi ambayo anaifanya ya kuimba mziki. Bro, mambo vipi?
Safi kabisa, kwema sana.
Issue zinakuwaje? Karibu sana Simamia TV na tumefurahi sana leo kutembelewa na mtu mzito, naweza nikasema katika wilaya ya Ngara. Ukimzungumzia Koni ni jina kubwa na amefanya kazi kubwa sana na ana mchango mkubwa sana katika sanaa. Katika siku ya leo umekuja hapa, lakini kuna mengi sana mtazamaji ambaye anatazama Simamia TV anatamani kuyajua kutoka kwa Koni. Hivi Koni ni jina lako kabisa la kupewa na wazazi au ni jina la kisanii?
Jina langu halisi ni Conrad, Conrad George.
Kwa maana yule ulifupisha.
Kwa hiyo mimi mpaka najitambua nakuta tayari watu washafupisha wananiita Koni, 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 kwa sababu ilikuwa mtihani sana kwa kuhangaza kutamka Conrad, wakafupisha wenyewe.
Okay. Sawa sawa. Koni anazaliwa wapi?
Natokea kijijini Kanazi, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera.
Pia Koni anafahamika kama producer. Kazi zake anazifanyia wapi?
Nafanyia katika studio za Tusitupane Records ambayo pia inapatikana Kanazi, hapo hapo ndipo studio zetu zilipo.
Umeshawahi kufanya sanaa nje ya Ngara?
Nje ya Ngara ndio nimefanya. Nafanya production Mtwara, nimefanya production Songea, nimefanya production Dar es Salaam. Pamoja na kwamba Dar es Salaam sikufanya sana, lakini nafahamika kwa baadhi ya watu.
Na pengine katika kazi ambazo umefanya zinaweza zikawa ni nyingi sana, lakini kuna zile kazi ambazo unasema hizi kazi ni kubwa kuliko na zimefika sehemu nyingi sana duniani. Ni kama kazi gani? Labda tutajie tu hata tatu.
Kusema kweli kazi ni nyingi sana, na unamaanisha kazi kutrend.
Kazi ambazo umezifanya kubwa kuliko ambazo unasema hizi zilikuwa ni kubwa kuliko kazi zingine zote ambazo nimewahi kufanya.
Inakuwa ngumu kujua ni nyimbo gani, lakini pia napata watu tofauti tofauti Rwanda, Burundi. And by this time kwa mwezi huu wa kwanza nimefanya kazi na msanii ambaye ni star, sio underground, kutokea Dar es Salaam, na soon kazi itakuwa hewani na msanii na jingo yangu itasikika pia pale na Tusitupane Records kama kawaida.
Okay, tumeona kwa Tanzania, tuzungumzie zaidi muziki wa hapa Tanzania, maproducer wamekuwa hawafahamiki zaidi ukilinganisha na majina ya wasanii yanavyopaishwa. Maana unakuta msanii ni mkubwa, lakini aliyetoa ule wimbo anakuwa hajulikani kihivyo. Ndio sababu ya wewe kujiingiza kwenye kuimba.
Hapana, mimi nilikuwa mwimbaji kabla sijawa producer. Kile kitu ambacho nilikuwa nategemea kukipata kwenye studio tofauti tofauti sikukipata. Kwa hata nikipewa product kutoka kwa producer aliyenitengenezea ile kazi, nasikia kabisa kama kuna vitu vinamisi. Kwa hiyo end of the day nikajikuta mimi naanza kufanya composition. Yeah.
Unawezaje sasa kujigawa? Wewe mwenyewe ndo una produce, lakini pia wewe mwenyewe unaimba. Kwa mfano kama wimbo ambao unakuwa umeshiriki wewe mwenyewe.
Kwa mfano hata nyimbo za wasanii ambazo unazisikia zinasikika underground, mastar, producer ndio mtu anamwambia hapa umekosea, hapa rekebisha, hapa tufanye hivi. Ina maana ili kitu kiweze kuwa kizuri inahitaji combination nzuri sana kati ya producer na msanii. Na msanii anaweza kufanya kitu kikubwa sana, producer akaharibu, nyimbo ikaonekana si chochote. Na producer akafanya kitu kikubwa, akatengeneza beat kali, mixing kali, lakini melody ya msanii ikamwangusha. Ndio.
Na pengine sasa tunaona kwa sanaa kwa Ngara haijawa kwa kiwango kikubwa ambapo tunaona kwenye mikoa kama Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam. Pengine sasa wewe kuanzisha production yako ni inaweza ikawa chachu ya kuongeza vipaji ambavyo vinapatikana Ngara viweze kujulikana Ngara na dunia kwa ujumla,
Kwanza kabisa takwimu zinaonyesha nyimbo nyingi sana za Bongo Flava ambazo zimetengenezwa hapa ambazo unaweza ukacheza kwenye kituo chochote ni product yangu
kwa maana ya Ngara.
ya Ngara. Na nimetoa mchango mkubwa sana kwa sanaa Ngara. Watu ambao walikuwa hawajui kuimba lakini wanawiwa wameweza kujua AB, ABC, wanajua hata mzunguko wa mziki tunafanyaje. Kuna mtu mwingine kabisa hajui kini kitu gani, lakini mitaa inamkubali ni msanii. Yeah.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba unaweza ukatuambia kwamba mpaka sasa hivi tulipofikia ni kwamba kuna wasanii wengi na vipaji vingi ambavyo mmevitoa ambavyo wanajivunia Tusitupane Record.
Mimi nadhani kwa wasanii walioko Ngara na maeneo jirani sasa, kwa sababu tumeshaanza kufumua mpaka Mwanza, mpaka Dar es Salaam wameanza kututafuta, na I hope last time nikija hapa, mara nyingine nikija hapa, next time nikija hapa nitakuja na project kwa maana ya kuzitambulisha, kwa sababu I hope Simamia kama chombo cha habari ambacho kina upande ambacho kinafanya kazi kwa misingi yake, na naweza nikafika sehemu kiangalia pia is just an old wide, sio TV ya kata, ndio.
Okay. Yeah, tunatazamwa dunia nzima.
Yeah.
Kwa nini uweke studio nyumbani Kanazi, usiweke Ngara mjini, usiweke Kabanga ama Rulenge ambapo kidogo ni tunaona ni miji imekuwa kuwa kwa sasa hivi
Kwanza kabisa unapaswa kujua kwamba studio inapaswa kuwa sehemu tulivu, sehemu ambayo wewe una mamlaka nayo, sehemu ambayo unaweza, ambayo haina kelele, haina mwingiliano. Nishawahi pia kujaribu kuweka studio Mtwara mjini, Songea mjini, na nikapita kwenye baadhi ya studio Dar es Salaam ambazo zina majina makubwa
kama producer
kama producer, kama msanii, kama underground producer, kama mwanafunzi, kama nini.
au kujifunza?
Lakini unakuta mwenye nyumba anakuambia ina maana nikija Kabanga lazima nipange. Na ule muda ambao mimi na feeling ya kufanya kazi, unakuta mazingira yanakuwa yananibana, mwenye nyumba anataka kulala. Sometimes kama main switch ipo nje ya studio, unashtukia umeme umekatika. Kwa majirani upo, lakini kwako hamna. Yeah. Lakini pale studio ilipo ipo maalum kwa ajili ya production. Nikisema labda niamke usiku nifanye hiki, nifanye mixing, nifanye hiki, nifanye mixing, hakuna A wala B kutoka kwa jirani ambaye anasema utanipigia muziki. Ni sehemu tulivu kabisa na salama kwangu.
Okay, naamini siku moja Simamia TV itakuja kutembelea ofisi yako na naamini tutazungumza mengi zaidi. Lakini natamani kujua pengine matazamio yako katika sanaa hii ambayo unaifanya, kwa maana unafanya vyote viwili, producer na msanii. Matazamio yako ya mbele ni yapi hasa?
Matazamo yangu ya mbele, kwanza kabisa mimi muziki ni maisha yangu, ukiachana na kitu kingine chochote, ukiachana na trend, ukiachana na kutafuta kiki, muziki ni maisha yangu. Na mpaka siku na hama hii dunia nitakuwa na sanaa bega kwa bega. Lakini pia kwa lengo la kuifikisha mbali, tayari tumeshaanza kufanya kazi na watu wa nje ya Ngara. Rwanda nimefanya project kama 4, Mwanza nimefanya project kama 3, Dar es Salaam nazo project 4, lakini 3 nimefanya na msanii Bando MC na nyingine nimefanya na baadhi ya wasanii wa gospel.
Katika kuna mtu anakutazama kwa mara ya kwanza katika kuimba, unaimba mziki gani hasa, wa kurap au mziki wa kuimba kawaida
Ndio. Mimi naimba nyimbo za aina zote, lakini mwanzoni nilikuwa nafanya hip hop tu. Nilipokutana na wanamuziki kwenye mabendi katika kutapatapa, unatafuta kujua vitu, lazima ukae na mpiga gitaa, akutume mali, ujifunze gitaa kinafanyaje, AB, mpiga kinanda. Kwa hiyo nikajikuta nimeishi na wasanii wa bendi, nikawa naingia sasa kwenye kuimba, najua key, najua ABC, hiki kitu kinafanyika hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta leo mimi naimba gospel, nazo nyimbo za gospel nyingi tu, ndio, na album kabisa, na nyimbo za asili lugha ya Kihangaza nimeimba na album kabisa, lakini nyimbo nyingi ni hip hop.
ambazo umeimba wewe mwenyewe? Okay.
Ndio.
Na katika hizo nyimbo zote kuna ambazo pia zipo katika mfumo wa video mpaka sasa zipo tayari.
Video zipo 3 ambazo zinaweza zikachezwa kwenye television yoyote, lakini moja ilikutana na gharika, sikuweza kukamilisha kuweza kuiachia au kuirelease.
Na sasa wakati tunamalizia kabisa hapa, pia tunatamani pengine tupate radha hapa, kwa sababu hapa ingekuwa kuna kinanda na nini ungetugusia gusia hapa, lakini labda sasa tuje kwenye melody hapo, tupe kionjo kidogo ili mtazamaji aamini kabisa kwamba Koni ni komesha kabisa kwenye sanaa.
Unaweza ukatamani kutoweka duniani, hasa yule wa kukufuta machozi anapokutia uchizi na kukufanya ulie maisha uyachukie. Maumivu ya saizi macho hutokwa machozi, maumivu ya mapenzi yatibiki kwa ganzi, hata wakurugenzi wanajiweka kitanzi. Nilichokipata kwa mwenzi kisasi ni hizi tenzi, alipozima kurunzi mboni nikapoteza lenzi, nikikumbuka kitenzi na sita kuanza ujenzi, kujenga nyumba ya mwenzi simoni wa kunienzi. Mapenzi ya kwela yawi bora bila mali, siku kikosa ugali ndo utajua huu ni ukweli, maana baada kufeli ndo tunasema ni ngeli.
Asante sana Koni. Labda hapo hapo niulize swali. Nilidhani pengine labda ungeimba kawaida, lakini naona umeenda kwenye kurap hapo. Hivi nyinyi watu ambao mna rap huwa ni mnaimba kitu ambacho tayari mshakifanyia mazoezi au ni mistari inakuja automatic hapo hapo?
Kwanza kabisa mimi ni mwana hip hop anayefanya research au ni mwimbaji anayefanya research. Yeah. Siwezi kuimba kitu from nowhere, atasikiliza nani? Kitu ambacho ni touching points na pia kuna baadhi ya nyimbo zangu zipo kama principles. Ukienda hivi utakutana na hiki, ukienda hivi utakutana na hiki kwa sababu ya research.
Hivi kwa nini mziki wa rap kwa Tanzania haupewi nafasi kubwa sana kama ilivyo kwenye mziki wa kuimba? Unajua kwa mfano hata tukiangalia kwenye chati ya watu ambao wana majina makubwa kwenye sanaa ya mziki wa uimbaji hawatoki kwenye rap kabisa.
Lakini pia naomba tu, hii ni kwa sababu ya mashabiki. Mashabiki wa hip hop wengi ni wanaume na mashabiki wa waimbaji wengi ni wanawake. Na mashabiki wa wanaume wengi wanashabikia sana mpira kuliko hata muziki.
Ndio.
Hata ukiangalia wanamuziki waliofanya vizuri au wasanii, hata wale wanaotafuta kiki zinaanzia kwa wanawake.
Okay. Tunaona sasa hivi wewe ni producer unaandaa mziki, lakini kuna issue ya amapiano sasa hivi imekuja imeingilia kati.
Ndio.
Wewe kama producer unaizungumziaje
Kwanza nimetengeneza project kibao. Ya kwanza utaiangalia YouTube, inapaka video ya msanii kutoka Mwanza.
ya amapiano?
Ndio inaitwa Popo, msanii anaitwa Rafiki. Ukipata nafasi ya kuingia YouTube utaweza kuiangalia. Nimetengeneza project kama 4. Project moja nimetengenezea Mnyarwanda mmoja. Kwanza kabisa huu ndo wakati sasa wa mapiano. Lakini ni muziki ambao nina imani hautafika mbali. Kwa sababu
Hauoni kama amapiano pia inakuja kuwa mziki wa nyumbani Tanzania?
muziki wa nyumbani? Hapana. Amapiano ni kama tunda la msimu. Na ukiangalia watu wanaoimba mle ndani ni wafurahishaji, lakini ukiangalia kwenye dhima za msanii kuna kufurahisha, ambao ndio kuburudisha, kuna kuelimisha, kuna kuonya. Dhima zipo nyingi sana, lakini amapiano wengi wanalenga kwenye kuelimisha ni kidogo, lakini sana kwenye kuburudisha. Ndio.
Kwa hiyo maana kwamba wewe kama producer amapiano naipa muda mfupi kama tunda la msimu.
Itategemeana kwa sababu amapiano ni muziki ambao umetoka tangu mwaka 2012, umezaliwa mwaka 2012 nchini South Africa, lakini kwetu sisi umefika hauna hata miaka 2.
Okay. Kwa kumalizia kabisa hapa tunapomaliza kipindi, una neno gani sasa la kumwambia mtazamaji ambaye anafuatilia Simamia TV na Simamia.com?
Kwanza kabisa, hata kama alikuwa na mashaka juu ya Simamia TV, ayaondoe. Ni watu ambao wanaangalia kwanza haki, hawaogopi. Kila zile taarifa ambazo ulikuwa utazikosa sehemu nyingine, hasa hasa za nyumbani na kwingineko duniani, utazipata Simamia. Kama haja subscribe, asisahau subscribe Simamia TV.
Malizia kabisa na watu wanaohitaji kupata kazi zako wanazipataje, na wanaohitaji kukupata studio wanakupataje?
Kwanza kabisa namba yangu ya simu walioko Tanzania ni 0622 866 042. Walioko nje unaweza ukachati na mimi kwa WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo, au email yangu unaweza ukatumia tusitupanemusic@gmail.com.
Na studio umesema ipo nyumbani Kanazi, kijijini Kanazi.
Ipo kijijini Kanazi, ndio.
Okay, basi mtazamaji, mpaka hapa sina la ziada. Naamini umeweza kusikiliza mengi kutoka kwa mwandaaji wa muziki, lakini pia ni msanii ambaye anaimba, ana rap na amesema yeye anaweza kuimba kitu chochote hadi amapiano anaweza.
Hadi mapiano.
Basi sina la ziada. Jina langu mimi ni Anko G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika ambaye amehakikisha kwamba kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutokea ndani ya studio za Simamia TV ambazo zinapatikana Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera, nchini.